Ya klabu ya Simba, maana ni mabadiliko na maendeleo ndani ya klabu ya Simba. Na studio tutakuwa na wageni wawili, Mlamu Ng'ambi ambaye ni katibu wa kamati hiyo, lakini pia tutakuwa na Suleiman Omar Suleiman ambaye yeye ni mjumbe ndani ya kamati hiyo. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Mlamu mwenyeji kidogo, lakini Omar Suleiman wewe kidogo Huku so mwenyeji sana, ingawa ni mwenyeji.
Naam. Ndio, unajua lazima kuna wale wataalamu wanaofanya nyuma ya pazia. Ili wengine wakae mbele, wengine tunakaa nyuma ya pazia.
Kwa hiyo wewe kama ni studio wewe ni cameraman.
Naam.
Ili wengine watoke.
Wengine watoke.
Mlamu, karibu sana.
Asante.
Pole kwa shughuli nzito, lakini sasa naona umerudi katika eneo lingine.
Ya, tumerudi tena kuendelea na utaratibu ambao tulikuwa tumeanza mwaka jana kwa ajili ya transformation ya club ya Simba Sports Club.
Okay.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa wakijiuliza hata tulipokuwa tunaweka hii mada pamoja na mambo kadhaa ambayo yamepita kuhusiana na mabadiliko klabu ya Simba. Nini hasa ni transformation? Inapitia katika nini?
Labda nirudi nyuma kidogo. Mabadiliko ya klabu ya Simba Sports Club yalianza mwaka 2002. Kipindi hicho kulikuwa na mawazo kwamba klabu yetu tunatakiwa tuibadilishe kwenda kwenye mfumo ambao utakuwa inajiendesha kibiashara zaidi, na imepita katika miongo kadhaa ambayo na viongozi kadhaa wamekuwa wakiwa na mawazo hayo. Kipindi cha rais wetu Aden Rage wakati huo akiwa ni mwenyekiti, wakati tujabadilisha cheo kwa rais, aliunda kamati ambayo ilitengeneza ile strategic plan, mpango mkakati. Mimi nilikuwepo katika ile kamati ambayo tulishirikiana na chuo kikuu Open University of Tanzania chini ya Profesa Tolly Mbwette, tukaandaa mpango mkakati wa miaka mitano. Lakini katika utekelezaji ule mkakati kukaonekana bado kuna changamoto nyingi ambazo zimo, especially hata katiba zetu zilikuwa zinaonekana kwamba zina vipengele au hazina maeneo ambayo yanaweza kutusaidia sasa kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo hili jambo limekuwa likizungumzwa mpaka mwaka jana uongozi wa klabu ya Simba Sports Club uliamua kuchukua hatua zaidi ya kuweza kuona sasa tutakiwa tusogee mbele. Uliteua kamati ambayo ndo tuko sisi kwa ajili ya kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukapendekeza au tukafanya study ya mifumo ya uendeshaji wa vilabu duniani na kuona jinsi gani wao wanaweza kupitia na kuweza kuona jinsi gani wanaweza kuona kama klabu yetu ya Simba inaweza kuingia katika mifumo aina hiyo. Kwa hiyo tulifanya hii kazi toka mwaka jana mwezi wa 5, tukakabidhi ripoti ya kwanza ilikuwa mwezi wa 8 hivi, wa 7 mwishoni wa 8. Na baada ya hapo kukawa na process nyingi ndani ambazo zinahitaji kufanyika ili kuweza kusogea mbele kwenda kwenye stage ambayo itatufanya sasa tuende kwenye mabadiliko. Na moja ilikuwa ni kuhakikisha kwamba katiba zetu au katiba yetu inabadilishwa ili kuruhusu hayo mabadiliko ya uwekezaji. Hiyo process ilikwenda, katiba ikaenda kwa msajili, ikapitishwa, imerudi. Sasa hapa tulipo sasa tuko kwenye stage ambayo tulipendekeza mwanzoni kwamba kabla hatujakwenda kwenye mkutano kwenda kujadili hayo mabadiliko, ni vizuri tukatoa elimu kwa wanachama wetu na stakeholders mbalimbali wa Simba Sports Club ili sasa waelewe ni nini ambacho tunataka klabu iende. Ili wanapofika kwenye mkutano sasa waweze kujadili pamoja na kuweza kuamua kwamba ni njia ipi tuende sasa ili tutoke pale sasa tuende kwenye stage nyingine ambayo inatakiwa ifuate.
Okay. Mlamu Ng'ambi, katibu wa kamati ya mabadiliko na maendeleo ya klabu ya Simba, akitupa kile ambacho kiko nyuma ya pazia, kwa nini wa Simba wanaenda hapa walipo sasa hivi. Suleiman Omar, wewe ni mjumbe na najua kwamba kunapokuwa na kamati na wajumbe sio kila mmoja anaenda na kile ambacho labda kimeorodheshwa. Kunakuwa kuna mikwaruzano hapa na pale ili mradi kuweza kufikia kule. Wakati mpango wa mkakati ambao Mlamu amezungumzia ulianza tokea wakati wa Aden Ismail Rage akiwa mwenyekiti 2006. Yeah. Na tumeona umekuja upya sasa mwaka jana kuendelea mwaka huu.
Naam.
Hali Ilikuwa vipi na wajumbe nyinyi mlikuwa na changamoto gani katika kuhakikisha kwamba haya yanaenda bila kuleta manunguniko?
Ndio, ni kwamba tu hii kamati ilikuwa ni kamati ndogo ya kitaalamu. Ina wajumbe watatu kama alivyosema katibu wangu hapa Bwana Mlamu, mimi mwenyewe niingia kama mtaalamu wa uchumi na mambo ya fedha. Tuna mwenyekiti wetu ambaye pia ni mtaalamu katika mambo ya uchumi na fedha, na pia waliingia wajumbe wawili ambao pia wana taaluma mbalimbali wakiwa ni wajumbe wa kamati ya utendaji. Kwa hiyo kwa kweli tulifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo kazi ya kamati kama alivyoeleza katibu wangu ilikuwa kwanza kufanya tathmini hasa matatizo tunayo na changamoto za klabu. Kwa hiyo tulifanya tafiti mbalimbali. Kwa hiyo katika kufanya kutekeleza hilo pia tuliwashirikisha wadau mbalimbali wakiwepo wanachama wetu. Tuliweza kuongea na wanachama katika mkutano mkuu ndani ya klabu, tukatembelea baadhi ya matawi sehemu mbalimbali na kuchukua maoni ya watu. Kwa hiyo utaona kwamba hili kamati ilifanya kazi kitaalamu zaidi. Kwa hiyo hata tulipowasilisha ripoti ambayo anazungumzia katibu wangu, ripoti ile ilikuwa iko wazi kwamba tunatoa aina ya mifumo mbalimbali ambayo tumeiona na tukaiachia kamati ya utendaji ifanye maamuzi. Hatukupendekeza mfumo mmoja wa maboresho au mabadiliko ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo tulitoa sababu kwa nini tunabadilika, pili tunabadilika kwa njia gani na taratibu gani zitafuata, na mifumo ipo mipi ambayo kamati ya utendaji inaweza ikaichagua. Kwa hiyo tulikuwa wazi zaidi. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mgongano ndani ya kamati kwa kweli. Tulishikamana zaidi.
Simba na Yanga ndio klabu ambazo zinahesabika kuwa na wanachama na mashabiki wengi sana kwa tena ukanda huu wa Afrika Mashariki, na changamoto huwa zinakuwa nyingi sana. Amezungumza mjumbe hapa vile ameweza kutembelea matawi, lakini bado Tanzania ni sehemu kubwa sana. Ni wanachama wote wamekubaliana na haya?
Na kimsingi wanachama wengi wanaunga mkono mabadiliko, lakini swali linakuja, mabadiliko gani? Ndio ilikuwa ni swali ndio ambalo tunalijibu sasa, kwamba mabadiliko ambayo tunajaribu kuyafanya ni kuihamisha klabu kutoka kwenye mfumo wa wanachama kwenda kwenye mfumo wa hisa. Maana yake ni kwamba wale wanachama wanabadilika kutoka kwa wanachama wa kawaida kuwa wamiliki wa klabu ya Simba Sports Club. Na kweli kuna changamoto la wanachama kweli wako maeneo mengi, na tumeamua kutumia njia nyingi katika kuwafikia. Tumeshafanya mikutano miwili kwa hapa Dar es Salaam. Tulianza na mkutano wa viongozi wa matawi klabu ya Simba Sports Club pale makao makuu. Tushafanya mkutano Kigamboni, na leo mchana saa 8:30 tutakuwa na mkutano eneo la PTA. Kesho tutakuwa na mkutano Zanzibar kesho jioni. Siku ya Ijumaa tutakuwa na mkutano Morogoro. Siku ya Jumamosi tutakuwa na mkutano Tanga. Kwa hiyo tunajaribu kupeleka hii taarifa, message na elimu hii kwa wanachama kwa kadri iwezekanavyo, na wale wengine ambao unakuta wako mbali zaidi kutokana na maeneo haya ambayo tumeyataja, vile vile tunapata maoni yao kupitia simu wanatupigia. Kuna watu wengine wanafuatilia vipindi hivi kama hivi tunavyofanya, wanauliza maswali, tunapata nafasi ya kujibu. Tumejitahidi kuwa na programs za TV, radio, ili watu waweze kuuliza maswali ambayo yanawatatiza ili tuweze kuyatolea majibu.
Okay.
Kwa hiyo ni program ambayo tutaendelea nayo na mpaka siku ya Jumapili. Vile vile tutapata nafasi ya kueleza pale katika mkutano mkuu haya ambayo tunaeleza, ili watu wapate sasa nafasi ya kuweza kuuliza maswali, kushauri na kuboresha zaidi haya ambayo tunakuwa tunayazungumza.
Ya, ukiwa mtaalamu wa mambo ya fedha na uchumi na upo katika hiyo kamati, hii transformation inavyokwenda, hali ya nchi na hali ya klabu, unadhani ni mfumo gani ambao mmeupendekeza utafaa kuiendesha klabu ya Simba bila kuleta manunguniko?
Kama nilivyosema mwanzoni, tulichambua aina ya mifumo mbalimbali. Kuna mfumo wa kwanza labda huu wa wanachama, tujaribu kuboresha, tukajaribu kuangalia changamoto kubwa ni nini. Tukakuta kwamba changamoto zake ni nyingi sana. Tukajaribu kuangalia mfumo wa pili, ndani ya wanachama tuweze kuweka labda matabaka ya wanachama wa aina mbalimbali na wawe na rights zao mbalimbali katika mambo ya uchaguzi na uongozi. Tukakuta kwa mfumo wa nchi yetu na maendeleo na wanachama wetu hali tulipo, tukaona pia ni mfumo mgumu huo wa pili. Mwisho tukasema kama alivyoelezea katibu wangu kwamba mfumo wa hisa, yani kumiliki, tuwe sasa wamiliki wenye kuonea uchungu chombo chetu. Kwa sababu kumbuka bwana, tuna wanachama wengi lakini unakuta wengi hata hawachangii namna gharama za uendeshaji wa klabu. Kwa hiyo tukakuta kama mfumo huu wa hisa unaweza ukatutoa hapa tulipo tukaenda hatua moja mbele.
Nakumbuka kwamba mabadiliko siku zote yanakwenda na maisha ya wanadamu, jinsi tunavyoishi na changamoto tunazopata tutaendelea kutatua, lakini kwa sasa tumeamua kupitia kamati yetu ya utendaji kwamba mfumo huu sasa ndio tuufanyie kazi, Mfumo wa hisa.
Mfumo wa hisa.
Labda tutaueleza baadaye mfumo huu utakaa katika vyombo vipi na katika taratibu gani, na ni mfumo ambao ni mpana, ni wajumuishi kama wanavyoeleza, na tutaufafanua zaidi.
Na ni wa uwazi
Ni wa uwazi.
Una uwazi.
Ni uwazi sana.
Kwa hiyo leo tunaweza tukaanza kufafanua kabla tujaenda kule kwenye kikao.
Naam.
Sadakta. Sasa kabla tujaje kwenye swala la mfumo ambalo ndio jambo kubwa sana wana Simba wanataka kulifahamu, lakini nadhani pia hata vilabu vingine vinataka kuifahamu. Kuna changamoto ambazo nimeziona katika klabu ya Msimbazi, na changamoto hizo wapo wanakubali mabadiliko, wapo wasiokubali mabadiliko. Labda swali ambalo mtu atajiuliza au mwanachama pembeni, kwa nini mabadiliko haya sasa wakati kuna viongozi wamekamatwa kwa tuhuma za fedha, bado hawajahukumiwa, lakini wamekamatwa kwa tuhuma za fedha ambao wangepaswa kuwa sehemu ya mabadiliko, hawapo na mchakato unaendelea?
Labda ningeanza kabla katibu wangu hajachukulia hilo. Ningependa kuweka msimamo wazi kwamba mchakato wa mabadiliko ya klabu ya Simba hautokani na matatizo ya sasa hivi tu. Klabu ya Simba ina historia ya miaka 81 tangia tulivyoanzisha klabu hii, wazee wetu walianzisha mwaka 1936. Huu ni umri mrefu sana na tumepitia hatua mbalimbali. Sasa alitoa hapa angalizo kwamba mchakato wa mabadiliko ya klabu ya Simba ulianza mwaka 2002. Sasa ni kipindi kirefu, zaidi ya miaka 15 imepita. Haina uhusiano wowote na changamoto za muda mfupi ambazo tunazipitia kwa sasa hivi. Naam. Na katiba yetu kama alivyoelezea ilikuwa mwaka jana haituruhusu. Tulitoa ripoti yetu ya kamati ya mabadiliko na maendeleo ya klabu ya Simba, tukakuta kwamba tunakwama katika katiba. Ndio tukabidi tusimame tupite mabadiliko ya katiba kwanza madogo ambayo yakaturuhusu sasa kwenda kupendekeza mfumo, sababu kabla ya hapo usingeweza kupendekeza mfumo.
Okay.
Kwa hiyo hayana uhusiano na haya machache ambayo yamepita hapa. Ni baadhi ya changamoto za kiutendaji, za kimaendeleo, za kiufundi ndani ya klabu ndio zimepelekea kuwa na dhana na dhamira ya kubadilisha. Labda ningetoa angalizo kwamba kwa wanachama na wapenzi wetu wa klabu ya Simba, dira ya klabu ya Simba ni kuwa klabu ya bora na ya kisasa Afrika. Hii ndio dira ambayo iko katika maandishi na katika mikakati yetu, Katika strategic plan yetu.
Strategic plan.
Sasa ukiangalia dira kama hii haitazami tu maendeleo ndani ya nchi au mashindano yaliyoko ndani ya nchi. Tunaangalia kwa upana wake mashindano Afrika kwa ujumla. Sasa tunaishije katika dira hii na dhamira yetu? Ukiangalia dhamira ndio pana zaidi. Sio bora tu na ya kisasa, pia na ya kitaalamu. Sasa changamoto mkutano nazo nyingi sana. Ili ufikie hatua hiyo inabidi pafanyike kazi kubwa. Kwa kweli hayana uhusiano na haya matukio machache ambayo umeongelea.
Kwa hiyo unaniweka wazi kwamba wale ambao wanaweza wakatoka wanaweza wasianzishe kitu kingine iwapo haya watayakuta yamepita na wenyewe ndio walikuwa bado wanashikia madaraka hayo.
Kwa kweli labda kwa
Kimsingi ni kwamba viongozi wale ambao wako wana matatizo wao ni viongozi ambao walianzisha mchakato. In fact wao ndio walituteua sisi kuanzisha mchakato mwaka jana. Kwa hiyo haya ambayo yanafanyika yalisha kuwepo kwenye documents zetu kwamba baada ya stage hii inatakiwa ifuate stage hii, baada ya stage hii. Kwa ni mambo ambao wao wanayaunga mkono na wanajua. Kwa hiyo ni jambo ambalo whether ni wapo au hawapo, lakini linatakiwa liendelee kwa sababu klabu ya Simba imekuwepo miaka 81 na itatakiwa iendelee na itaendelea kwa sababu tayari documents zipo.
Okay.
Na ndio challenge ya mpira wetu Tanzania ni kwamba sehemu kubwa hatuna document ambayo inatupa mwelekeo. Usipokuwa na document ambayo inakupa mwelekeo kwa vyovyote vile, hata akija kiongozi yeyote ajue hata anaanzia wapi. Kwa anakuja anaanzisha lake, akiondoka anakuja mwingine anaanzisha lake. Lakini kwenye klabu ya Simba at least tulikuwa na ile strategic plan ambayo ilikuwa inatuongoza. Ilikuwa ni ya miaka 5, kumbuka kipindi kile kutoka mwaka 2012 mpaka mwaka 2017. Kwa hiyo hapa mchakato huu manake kamati yetu umeteuliwa mwaka 2016, manake tulikuwa within ile strategic plan kwamba kuna mambo ambayo yanaonekana sasa tunashindwa kwenda nayo, kwa lazima sasa tutafute njia nyingine ya kutoka hapa kwenda mbele zaidi.
Aha. Na tupite huko ili najua hili nalo mnaweza mkakutana nalo huko saa 8. Mkutano ambao ulifanyika weekend hapa, mmoja wa mzee Kilomoni wa bodi ya wadhamini alisimamishwa wanachama wake kwa muda huku kwa sababu ya ile issue ya kupeleka kesi mahakamani. Hili nalo aliwezi likawa ni tatizo mahakama.
Itakuwa imetoa ruhusa ya mchakato kuendelea, kwa sababu ukiangalia ile sama za mahakama inasema kwamba mkutano uliruhusiwa lakini usiende katika mada nyingine. Labda hili litakuwa vipi Mlamu?
Na hilo jambo nafikiri la kisheria zaidi.
La kisheria sana.
La kisheria sisi tusingependa comment. Ni vizuri wanasheria wakali comment. Lakini kwa mujibu wa katiba yetu ni kwamba mtu yote ambaye anakwenda mahakamani anasimamishwa. Na hii sio mara ya kwanza, washasimamishwa watu wengi katika kipindi tofauti tofauti. Na hili liko very clear kwenye hili. Sio kwamba amefukuzwa bali anasimamishwa. Na mara nyingi wale ambao wanasimamishwa wakienda mahakamani kuondoa zile kesi huwa wanarudishiwa wanachama wao na kuendelea kuwa sehemu ya klabu ya Simba Sports Club.
Okay, ni asubuhi ya Morning Trumpet tukizungumzia mabadiliko na maendeleo ndani ya klabu ya Simba Wekundu Msimbazi, tukiwa na Mlamu Ng'ambi, katibu mkuu wa kamati hiyo ya mabadiliko na maendeleo klabu ya Simba, lakini pia tukiwa na mjumbe wa kamati hiyo Suleiman Omar Suleiman. Hii ni Morning Trumpet na mada bado inaendelea. Tumezungumzia masuala sasa ya mabadiliko na tulikuwa tunaangalia yale mambo muhimu ambayo yanatakiwa wanachama wayagundue, wayafahamu, wadadavue na wakubaliane nayo kwamba sasa tunatoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Yapi ni makuu ambayo wanachama leo hii wanapaswa kuyafahamu ambao mtakutana nao katika kikao kabla ya kwenda Zanzibar, Dodoma, Zanzibar, Morogoro pamoja na mikoa mingine?
Labda kama alivyoelezea katibu wangu kwamba sasa ni kipindi cha kuelimishana. Kwa hiyo vikao ambavyo tunafanya kwa sasa hivi tunaziita ni semina za kuelimishana. Hata ukichukua nikirudi mfano kidogo, hawa ambao wanapinga mabadiliko aina yote ni kwa sababu tu hawajapata ile elimu ya nini tunachotaka kukifanya. Na tutaelezea baadaye misingi ya mabadiliko yetu ni kitu gani. Kuna misingi mikuu mitatu muhimu ambayo tutaifafanua zaidi. La msingi tunakwenda kule kutoa elimu kwamba mfumo utakuwa hivi. Sio kwamba kwa sasa hivi kamati hii ama kamati ya utendaji yetu ya klabu ya Simba tayari imeshakamilisha mchakato. Maoni na ushauri wa wanachama na wadau wetu ni muhimu sana katika kuandika sasa ule mfumo. Mfumo kama framework ipo. Sasa kuujazia ule ambao ni wataalamu, tuna timu ya wanasheria kama alivyozungumzia katibu wangu, watafanyia kazi maandishi hayo. Haya sasa ni ndio haya maoni na ya wanachama na wadau na wapenzi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo ni muhimu sana kukutana nao kama hivi tunajaribu kupita sehemu zote hizi, kama alivyosema katibu wangu, tuna safari za Zanzibar, Tanga na Morogoro na hapa Dar es Salaam kwenye wilaya zote zake zote. Kwa hiyo ni kuchukua yale maoni na kuyafanyia kazi katika mfumo. Tumeshau propose katika framework kwamba utakuwa hivi. Sasa kujazia nini wanapenda wao klabu yao hivyo, kama nilivyosema, kulinda misingi mitatu mikuu ya mabadiliko ya klabu ya Simba. Yeah.
Mchakato mzima utachukua muda gani? Mkishaangalia mabadiliko haya mpaka kufikia hitimisho, sasa yakishafika maoni, jambo linatimizwa baada ya muda gani?
Unajua kama unavyosema ni mchakato unahusisha pande nyingi. Mojawapo ni upande wa serikali. Unapofanya kwa mfano tulivyofanya mabadiliko ya katiba yetu ilichukua muda mrefu kidogo kuweza kupata approval kutoka kwa msajili. Kwa hiyo tunaamini kwamba tusingependa kuharakisha sana, kwa sababu ukiharakisha kuna mambo mengine unaweza kukuta kwamba unayaruka. Kwa hiyo naamini kwamba unaweza kuchukua sio chini ya mwaka mmoja kuweza kukamilika kwenda kwenye full transformation, kwa sababu ya hizi njia mbalimbali ambazo tunatakiwa tuzipite, na kuna mambo mengi sana ya kisheria ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi na yapatikane majibu yake ambayo yako very clear, kwa sababu unaihamisha klabu kutoka kwenye mfumo wa zamani ambao imekuwa ikiishi kwa miaka 81 unakuja kwenye mfumo mwingine. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima viangaliwe kwa umakini mkubwa sana. Lakini jambo kubwa ambalo tulijaribu kuliangalia na ambao sisi tuko nalo makini sana ni kuhakikisha kwamba hakuna mwanachama yeyote ambaye yupo ambaye ataachwa nje ya hii process.
Okay.
Akiwemo Mzee Kilomoni na kundi lake ambao wao ni waasisi wa klabu yetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaliangalia kuhakikisha kwamba kila mtu awemo na atakuwemo vipi. Hiyo ni jambo ambalo liko katika majadiliano, na kama alivyozungumza wa Selemani kwamba ni frame ambayo tumeshaiweka na kuna some dots tulizoweka mule ndani, lakini zile zitafuata baada ya majadiliano, kwa sababu tunapokuwa tunaongea wale kuna watu ambao wanaleta mapendekezo yao. Sasa sisi kama kamati hivi ni lazima tuyafanyie kazi ya mapendekezo, ili sasa tuje na document ambayo ina mapendekezo ya wanachama vile vile, Ili tukishaiweka sasa pale kwenye mkutano mkuu, mnapata mahali pazuri pa kufanya majadiliano na kuweza kufanya maamuzi ambayo yataisogeza klabu yetu kutoka hapa kwenda mbele.
Katika mchakato huo, mapendekezo ya uuzaji wa hisa yako vipi, na labda kwa mwanachama wa namna gani ambaye atakuwa na qualify kupata hisa na anaweza akachukua hisa za asilimia ngapi?
Labda kabla ya kujibu swali hilo ningeomba nimalizie misingi miwili. Katibu wangu ameongelea msingi mmoja kwamba haki za wanachama zitakuwa zimelindwa.
Yes.
Yaani hakuna mwanachama atakayepoteza haki yake. Msingi mwingine mkubwa wa mabadiliko yetu ni kwamba Simba ina tamaduni yake katika upeo mpana. Ndani yake kuna desturi na mila za klabu ya Simba. Hizi hazitabadilika.
Okay.
Tunakwenda kubadilisha mfumo, lakini hatutabadilisha tamaduni, mila na desturi za klabu yetu katika nyanja ambayo tumetokea katika miaka 81, kwamba katika mabadiliko hivi navyo tutakwenda navyo mbele. Kwanza, msingi wa kwanza, haki za wanachama tutazilinda, na pili, mila na desturi za klabu ya Simba zitaendelea, na msingi wa tatu ni kujenga msingi imara wa uwezo wa klabu kujiendesha yenyewe, kuwa na uwezo kama mwanzoni alivyogusia, na ndio tunakwenda kwenye swali lako kuhusu mambo ya hisa na nini, kwamba tuwe na uwezo wa kujiendesha, sio kutegemea mapato ambayo hayaaminiki. Kwa mfano viingilio sasa hivi ukiangalia hata vilabu vikubwa duniani, mapato ya kiingilio ya mlangoni ni kitu kidogo sana, asilimia ndogo, hayazidi hata asilimia 30 ya mapato ya klabu kama Simba Sports Club.
Yeah.
Kwa hiyo tunakwenda kwenye nyanza za kimaendeleo zaidi, kuwa na msingi imara wa kiuchumi.
Okay.
Sasa hizo ni misingi mitatu mikubwa ya mabadiliko yetu. Sasa labda nirudi kwenye swali lako. Ili kujibu swali hilo itabidi labda tuzungumzie mfumo mzima. Kwamba kwanza tunahama kutoka wanachama, yani kadi yangu hii ya wanachama wa klabu ya Simba inabadilishwa sasa, inakuwa ni mmiliki wa klabu ya Simba. Hii kwa inamaanisha tayari mimi nina hisa kiasi katika umiliki wa klabu ya Simba sawa na wanachama wengine wote. Kwa hiyo kama alivyosema, haitambagua kumtoa mtu mwanachama yeyote yule walio katika reja yetu, register yetu, wanachama ni wote watakuwa tumo wameingia, hakuna mtu atakayepoteza haki yake. Sasa mgawano uwe vipi? Hii ni kazi ambayo tunakwenda kuifanya baada ya mkutano mkuu wa tarehe 20, kwamba mchakato wa kimahesabu utafanyika, lakini kwa ujumla framework kama tulizungumzia kwamba sisi tumechukua mambo mawili kwa pamoja. Kwanza ni mabadiliko ya muundo, na pili tunalenga kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo tumechukua mambo mawili kwa pamoja, kukuza mtaji wa klabu ya Simba. Sasa kilichofanyika kwanza ni kuweka thamani ya mtaji ambao tunalenga. Mambo mengi pia yameingia, hata thamani ya hisa ni kitu gani itaanzia katika framework hiyo.
Okay.
Ndio.
Ya, umezungumzia swala hilo kabla sijarudi kwako Mlamu kwamba mkutano mkuu sasa ndio utatoa habari ya hisa, lakini mkutano mkuu ina maana utakuwa ushapitishwa. Kwa nini huku wanachama wasiambiwe kabisa mapema kwamba hisa zenu zitakuwa ni kiasi fulani, yule ambaye atakuwa na umiliki katika kabla ya mkutano mkuu?
Kabla hajajibu katibu wangu hilo, nitaweza kujibu katika framework. Tuliangalia hilo kwamba lengo letu ni kukuza uwezo wetu wa kuongeza mapato na mambo yetu ya kiuchumi. Kwa hiyo tukasema kwamba tutazigawa asilimia zetu 100, kwa sababu sasa hivi wanachama tunamiliki klabu ya Simba kwa asilimia 100 kama association. Unapokwenda kwenye umiliki wa hisa sasa mifumo itabadilika na nitaelezea vyombo vitakavyokuwemo.
Yeah.
Katika muundo huo, chombo cha mwisho ambacho tunakwenda kukitengeneza itakuwa inaitwa Simba Sports Club Limited. Hichi sasa wanachama kwa kuanzia tunakimiliki asilimia 100. Tunasema kwa uwezo wa pesa wanachama kuweza kukuza mtaji wetu na kutoa fedha kuendesha klabu, kuanza kuwekeza katika vyanzo vitu mbalimbali ambavyo tutavifafanua baadaye, hatuna. Kwa hiyo tukasema tugawe asilimia 100, tutaweka asilimia 50 kwa ajili ya wawekezaji ambao wataleta fedha kama mtaji kushirikiana na sisi. Hizi asilimia 50 zinabaki kwa wanachama. Kwa hiyo wanachama wetu tunawaeleza hivyo kwamba kuna asilimia 50 tutatoa kwa wawekezaji, asilimia 50 ni ya kwetu. Sasa kuna mambo mengi yanaingia ya kitaalamu hapo kwamba thamani ya klabu iko kiasi gani, wanachama tuwagawie vipi. Kama ulivyosema, mengine yatakuwa ni ya kiutawala, tuko wanachama ngapi, inabidi tuangalie register yetu, leja zetu tujue, lakini tunafahamu idadi ya wanachama ambao tulionao na tunajua. Tukasema kwamba kwa kuwa lengo letu ni kukuza mtaji na uwezo wa klabu ya Simba kiuchumi, tutatoa asilimia 10 kuwagawia wanachama wote Katika
katika 50.
Katika 50.
asilimia ile 50.
Katika 50.
Kumbuka kwamba tumeivalue klabu yetu kwa mtaji wa mbele kwamba tuna value yake ni kiasi cha bilioni 40 fedha za Kitanzania, Bilioni 40.
Bilioni 40.
Hii ina sababu zake za kihesabu kama tulivyofanya tathmini na research katika ripoti zetu mbalimbali. Pia tuliangalia na klabu za Afrika. Tukitoa mfano Top 10, klabu 10 tajiri Afrika ikianza na Al Ahly kwa ripoti ya mwaka jana ya Gaba Sports.
Top 10.
Klabu ya kwanza Al Ahly ni fedha za Kitanzania bilioni 48. Hii ni Al Ahly.
ambayo kama unavyojua ni klabu maarufu, ina facilities nyingi na kadhalika.
Maarufu na kubwa.
Klabu ya 10 ni jirani zetu TP Mazembe, ambao tunajua hapa miaka karibuni uwezo wao wa kiuchumi ulivyo. Ni klabu ya 10, lakini wao hata bilioni 20 wafiki, wako 19.2 fedha za Kitanzania. Sasa utaona kwamba klabu ya Simba kwa uongozi wake na kamati zilivyoshauri na wataalamu wetu kwamba tukiweka katika bilioni 40 tukaanza kutafuta nusu ya ule mtaji, tutajiweka kwa mahala ambapo tunaweza kuzalisha uwezo wetu zaidi na zaidi kimapato.
Ya, najua kwamba watu wengi wanataka wanafunguka hapa.
Naam.
Katika 50, 10 kwa wanachama.
Ndiyo.
40 inaenda wapi?
40 hii kwa taratibu zetu tulivyojiwekea zinabaki upande wa wanachama bado, lakini kwa thamani ya asili ya halisi ya klabu yetu ambazo wanachama tunapeleka sasa katika ubia wetu na wawekezaji, utaona kwamba haitaweza kufikia, sio pesa taslimu, tunapeleka mali.
Mali
Simba ina majengo, Simba ina ardhi, ina vifaa mbalimbali ambazo zina thamani na tumevithamanisha. Kuna ripoti za kitaalamu zimefanyiwa kazi, Simba ina thamani. Sasa tunapochanganya kule tukasema basi tutoe, wanachama wetu watagaiwa ni kiasi cha bilioni 4 10%.
ambazo ziko Katika hii thamani.
Sasa bilioni 4 kwa mfano uchukulia wanachama watakao kuwa katika leja wako hai labda 4,000, utakuta thamani ya hisa yetu inafika mpaka kiasi cha shilingi milioni 1 kwa kila mwanachama aliye hai.
Okay.
Kwa hiyo tunaanza na kwanza, tumeanza na asilimia kwa sababu kuna mchakato wa kazi baada ya mkutano mkuu wa tarehe 20. Ule sasa utachambua wanachama ni wangapi, hiyo thamani inagaiwaje mpaka tutafika thamani halisi ya share moja. Lakini kwa framework ya mfumo ndio kwa tumeanza na asilimia katika kiwango cha shilingi bilioni 4.
Kwa hiyo Mlamu, humu ndani katika hii 40, katika thamani za timu ukiachana majengo na nini, mauzo ya vifaa na jezi na nini na nini yamo katika hii asilimia ambayo iko huko kwa wanachama.
Sasa ukiutazama kwa mapana yake, ile bilioni 40 ndio imekusanya hayo yote.
Yes.
Yani hiyo brand ya Simba kwa ujumla wake. Sasa yote kwa ujumla wake inaingia kule mauzo. Ukiangalia kwa mfano kipindi cha miaka mitatu minne mitano ya nyuma, tumeendesha klabu yetu kwa mapato yasiyozidi bilioni 2. Ukiondoa mwaka huu ambao tunakwenda bajeti kujaribu kuongeza Sasa tunataka kwenda na hiyo
bilioni 3.
Mwaka huu ni bilioni 3.
Ni bilioni 3. Na hiyo ni nusu ya mapato ambayo tunategemea tupate kwa ajili ya kuendesha klabu kiufanisi. Hiyo bilioni 3 ni katika mwendo huu wa kusuasua, mishahara midogo, gharama tunashindwa kudhibiti, tunashindwa kununua vitendea kazi, kujenga uwanja wetu. Haya yote yanatokana na mapato madogo. Sasa ndio maana tukasema kwamba tuanzie hapo. Hiyo asilimia 10 inabeba mali tulizonazo sisi wanachama, tunazipeleka kule. Tunapata thamani ya kila mmoja wetu ya hiyo thamani ya bilioni 4 kwa kuanzia. Kumbuka kwamba hizi sio fedha, ni zile assets, Ni tangible assets.
Asset.
Ile brand ndio maana umeona mpaka kuna wawekezaji wako tayari kuja kuingia kwetu. Ndio maana tukaweka kwa bilioni 40.
Sasa hapo ndo pazuri kwenye swala la uwekezaji.
Ndio.
Ni mwekezaji wa namna gani ana qualify au katika mchanganuo wenu mwekezaji wa namna gani ambaye anapaswa au ana uwezo wa kuqualify kuingia kununua hisa katika klabu ya Simba? Maana najua mna tamaduni zenu.
Yeah, it's simple. Mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club.
Lazima awe mwanachama.
Lazima awe ni mwanachama.
Kwa muda gani?
Club. Haina muda.
Kwa hiyo mimi leo hii naona mchakato unakwenda, nikaomba wanachama wa klabu ya Simba, nikisha naweza nika qualify kama nina pesa zangu kununua hisa hii.
Yeah, inawezekana kama utafuata procedure za uombaji wa wanachama na ukapitishwa kupitia kwa matawi au tawi lako, baadaye ukaja kuwa mwanachama, manake una qualify. Lakini kuna kitu ambacho tulikiweka, kinaitwa cut off date. Kutakuwa na cut off date kwamba wanachama hawa mpaka tarehe fulani, lakini kuna wao ambao kama wewe ambao unataka kuja kwa sababu unajua utakuja kupewa share za hiyo, utakuja kuenjoy ile privilege ya kuwa mwanachama. Kwa hiyo kutakuwa na cut off date ambayo itaamuliwa na kamati ya utendaji kwamba mpaka wanachama wa siku gani au ni wanachama. Unajua kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu mwanachama lazima ulipe subscription. Sasa unaweza kukuta kwamba mwanachama mwingine alichukua wanachama miaka 5 6 iliyopita, lakini hakuwahi kulipa subscription na alishakuwa mwanachama mfu. Kwa ndio maana nasema tutabidi turudi kwenye reja kuweza kuangalia uhai wa wale wanachama na kuweza kufanya maamuzi kutegemeana na
Au mnataka kuchunguza kama alikuwa Yanga kwanza, huyu anakuja humu kufanya nini?
No, kwa mfumo wa klabu ya Simba Sports Club sidhani kama mtu ambaye ni Yanga anaweza akawa mwanachama, kwa sababu sehemu kubwa wanachama au wanachama wote wanapitia kwenye matawi. Kwenye tawi ndio inaleta majina kwenye makao makuu kwa ajili ya kupewa wanachama.
Yeah. Kwa hiyo mwekezaji ambaye umenijibu hapo vizuri, lakini mwekezaji ambaye ana hela, biashara zake zinaeleweka, mzunguko wa pesa yake unaeleweka, hakuwemo, lakini ameiona opportunity ya kwamba nikiwekeza hapa kwa klabu ambayo ina thamani ya zaidi ya bilioni 40, nikiwekeza hapa biashara yangu itazidi kutanuka wigo katika eneo lingine. Akaona kwamba mimi sijawahi kuwa mwanachama, lakini wacha niende Mpira Pesa au wapi nianze. Hakutakuwa na mizengwe mizengwe ambayo labda wengine ambao tayari ni wanachama wakaweza kuzuia ili mtu namna hiyo asiweze kupata share.
Labda niliweke vizuri kama alivyoelezea katibu wangu. Tuna kitu tunaita cut off date. Na kimsingi kupitia kamati yetu ya utendaji tulishasema kwamba ukiachilia mbali maombi ambayo tayari yalishawasilishwa kwenye matawi yetu ya kuomba wanachama, kwa kiasi sasa hivi hatutaruhusu tena kuendelea kupokea tu maombi yanayokuja katika process yetu hii ya sasa hivi, hatua hizi ambazo tunakwenda. Kwa kimsingi kwa sasa hivi sidhani kama tutaruhusu tena wanachama wapya wanakuja. Ndio maana katika muundo tumeweka mifumo na taasisi ambazo zitachukua kile chombo cha Simba Sports Club Limited na tutavielezea katika maongezi yetu. Lakini kimsingi kwamba tumeweka cut off date. Na ameongezea kigezo kimoja kwamba ni mwanachama, lakini kuna vigezo vingi vya, na neno ambalo ningependa kutumia, wawekezaji, kwa sababu huwezi kujua uwezo wa watu kuwekeza kiwango cha chini cha hiyo 50%, tunasema kiwango cha chini bilioni 20. Kwa hiyo tunazungumzia ni wawekezaji wenye uwezo ndani ya wanachama wa klabu ya Simba. Sasa kuna vigezo vingine, itafanyika taratibu za kisheria za zabuni kimsingi, kwamba kuondoa hayo malalamiko kama ulikuwa unavyosema kwamba wamependelewa kuja kuomba labda hiyo hisa uwekezaji katika hiyo, kutakuwa na taratibu zitafuata, na ndio maana tunakwenda kwa taratibu za kisheria kabisa. Kuna utaratibu utawekwa na baada ya michakato kukamilika, ambayo na taratibu hizo zitawekwa wazi kwa wanachama wetu wote.
Kwa hiyo
Labda kitu kimoja, Patrick, unaweza kukuta kwamba ukasema kwamba unataka kuuza share zako 50%, wewe kama club ukawa umetarget kupata bilioni 40, lakini kitaalamu wanasema wanaweza kuja wakaomba ni wengi, wanaita oversubscribe. Ukisha oversubscribe maana yake ni kwamba ile kiwango ambacho wewe ulikifikiria kumbe unaweza kupata zaidi.
Zaidi pale.
Umeona? Kwa hiyo unajikuta kwamba kumbe ile 50% yangu mimi nilikuwa naifikiria kwamba ni 20 billion, kumbe sio 20 billion, ni 30 billion. Kwa hiyo ile nayo maana itatusaidia sasa sisi kuweza hata kujua sasa thamani ya klabu yetu kwamba kumbe tunafikiria 40, kumbe sio 40, it's 100. Na hiyo inakuja kutokana na yale maombi ambayo Yanakuja.
yanakuja.
Na watu wengi wameonyesha interest ya kutaka kuomba hizo kuweka investment kwenye klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo maana yake ni kwamba maana ile hamu ya watu kuwekeza ilikuwepo, lakini walikuwa waanze vipi, kwa sababu mfumo ulikuwa uruhusu, ilikuwa inashindikana. Lakini sasa maana kwa jinsi tunavyofungua tunaruhusu hiyo jambo liweze kufanyika kwa automatically, ina maana the value of club ya Simba itaondoka hapa tulipo, inaweza kufika 40 billion, inaweza ikazidi 40 billion. Kutokana na ile hamu ya watu kutaka kuweka fedha.
Na hawa wanaoingia kwenye hii 50, hiyo 50 ambayo imebakia ambao ni wawekezaji niseme, uliweka kwenye mabano kidogo. Kwa sasa hivi tunaita wawekezaji. Wakiwa wanaenda sawa, anaweza kuuziwa mtu 50 zote au zinaweza zikawa zinapigwa sasa kwa 10, 20, 20, au mtaangalia vipi hapo? Kwamba tumekuja wote tumequalify ni wanachama wa Simba na wote tuna investment ya kutosha na kuweza kutoa, lakini sasa pale katika kutoa hela naona kwamba wote wanatufaa wawili, lakini 50 yote aweza kaichukua Mlamu au 50 yote aweza kuichukua Suleiman au na Patrick. Mnafikiria vipi katika mgao huo?
Nadhani kaka Patrick ni kwamba utakapofika hatua hiyo, nadhani tutakuwa na timu ya wataalamu wa kufanya tathmini na pia kuangalia vigezo vingine ambavyo klabu ya Simba inavyo. Kuna watu wengine wanaisaidia pia Simba kwa namna moja ama nyingine, mchango wao utakuta ni mkubwa. Sasa ukipegi kila kitu katika thamani ya pesa, unakuta kuna vitu vingine utaviacha nje ya ulingo kama huo. Lakini nadhani itakapofika wakati huo Kuna timu za wataalamu zitafanya kazi kushirikiana na kamati ya utendaji na wanachama kwa ujumla. Itafika mahala tu itafanyika maamuzi ambayo ni ya haki.
Okay.
Naam, kwa ajili ya maslahi ya klabu yetu.
Kwa ajili ya maslahi ya klabu yetu. Hii ni mada yetu ya leo hapa nikiwa na Mlamu Ng'ambi, katibu mkuu wa kamati ya mabadiliko na maendeleo ya klabu ya Simba, na Suleiman Omar Suleiman ambaye yeye ni mjumbe ndani ya kamati hiyo, wakijaribu kutoa ufafanuzi na kueleza yale ambayo kamati imeyapitia katika mchakato kabla ya kuwapeleka kwa wanachama. Kumbuke katika ukumbi wa PTA leo hii saa 8 mchana semina elekezi ya kuhusiana na yale ambayo kamati imefikia itatolewa hapo na watakuwepo wajumbe wa kamati hiyo kuweza kuelezea wanachama nini ambacho Simba imefikia au kuelekea katika mabadiliko na maendeleo ya klabu hiyo. Mlamu, kuna swala ambalo linakuwa linaongelewa sana na swala hili nadhani pia lazima utakutana nalo huko. Yaani piga huo mgaragaze. Swala hili lazima utakutana nalo. Hasa swala hili la mauzo ya jezi katika maana umezungumzia katika zile thamani ambazo zitakuwepo pale. Mwekezaji ndo anaweza kuzimiliki moja kwa moja au zitakuwa shared mauzo na ubunifu na distribution ya hizo?
Labda kwa kama alivyozungumza mwenzangu Selemani, itaundwa kampuni inaitwa Simba Sports Club Limited.
Limited.
Kwa hiyo ile ndio itakuwa inamiliki haki zote za klabu ya Simba Sports Club, ikiwemo jezi, logo, wachezaji, sponsorship na jambo lolote ambalo linahusiana na Simba Sports Club. Kwa hiyo hayo yote yatakwenda kwenye Simba Sports Club.
Maamuzi yatakuwa kule ndani ya kampuni.
Yatakuwa mule ndani na yatakuwa chini ya bodi ambayo itakuwa inaendesha Simba Sports Club Limited.
Aha. Sasa hapa vipi, haitakuwa kama Yanga yetu? Maana najua Simba na Yanga bwana, likitoka huku linakuja huku. Maana Yanga naona walikuwa na kampuni ambayo haikufanikiwa katika yale malengo ambayo pia baadhi yake mnayo.
Labda Bwana Patrick, siwezi kuelezea upande wa wengine, lakini kwa upande wa mchakato tuliokwenda na mfumo ambao sisi tunakwenda, kama nilivyosema, ni shirikishi, kwamba na tunafuata ile misingi mitatu mikuu ya klabu ya Simba. Sasa hiyo kama alivyozungumzia Bwana Mlami, hicho ni chombo kimoja. Simba Sports Club
Club
Limited.
Limited ni chombo kimoja. Kuna vyombo vingine vitatu vingine. Cha kwanza, upande wa wawekezaji, hatuta kama umetaja pia labda wawekezaji wengi wanaweza kuwa wengi. Katika kuingia Simba Sports Club Limited, hawa wawekezaji wanakuja katika umoja wao, chombo cha uwekezaji. Hatutashughulika na mtu mmoja mmoja pale. Tunashughulika na chombo cha uwekezaji. Kwa hiyo inamaanisha kutakuwa na hiyo 50% labda upande huu tunaita share moja na upande wa sisi wanachama share moja, huko 50 na huko 50.
Moja. Huku 50.
Sasa jumla ndio 100. Kwa hiyo ni vyombo hivi, sio watu. Sisi kwa upande wa wanachama sasa inabidi tutengeneze chombo kingine ambacho kwa kawaida ni kama tulio mfumo tulionao sasa hivi, Simba Sports Club Association. Hichi chombo kitasimama kama kilivyo. Ndani ya chombo hichi tutachagua wajumbe wa board wa kutuwakilisha katika Simba Sports Club Limited.
Limited.
Hao ndio kwa watu wa kukaa na mpira hao.
Sasa kule kwenye uendeshaji sasa board, kwa sababu hicho ndio chombo cha juu katika kampuni sasa hii Simba Sports Club Limited. Na upande wa wawekezaji nao watakuwa na nafasi yao ya kuleta wajumbe wa board.
Wajumbe wao.
Players representative ndani ya bodi. Wachezaji wa zamani au?
Hapana.
Hapana, sasa tufafanue kidogo. Bodi hii ni ya kiutawala.
Okay.
Utawala wa kibiashara.
Wawekezaji watakuja, kwa mfano mawazo yetu wa mwanzoni imekuwa kwamba tuwe na wajumbe wa bodi 15 tukiangalia na shughuli mbalimbali za club. Watu 7 watatokana na wawekezaji, wajumbe 7 wa board. Ni mambo ya good governance. Upande wa wanachama wa klabu ya Simba tutachagua wajumbe wa bodi 7. Hawa ni wataalamu kwa kweli, mara nyingi watu wenye uzoefu wa kuendesha hizi shughuli kitaalamu, sio kama tulivyokuwa tunachaguana zamani katika kamati zetu, imradi tu mtu unakuwa maarufu unaingia, lakini huna utaalamu wote wa kuchangia.
Ukipigiwa kura zikiwa nyingi basi.
Sasa hii ni board, itakuwa na mwenyekiti wake na board. Sasa umetaja wachezaji wa zamani. Licha ya kuwa na bodi hii ya juu, kutakuwa na bodi 3 za ushauri. Mojawapo ndio hiyo uliyotaja, wachezaji wetu wa zamani. Simba bado tunathamini kama nilivyosema tamaduni, mila na desturi za klabu ya Simba. Kuna wachezaji waliokuwa committed katika klabu yetu kwa miaka mingi, baba zetu, kaka zetu ambao tumeona wakicheza mpira. Tutawaundia bodi ya ushauri ambayo itaishauri ile bodi. Ni chombo maalum cha kisheria ndani ya mfumo wetu. Itakuwa inatoa ushauri wa kitaalamu mambo ya soka sasa kwa ile bodi. Sababu kumbuka ile bodi inaweza kuwa na wataalamu mbalimbali wa uchumi, fedha, sheria na kadhalika. Sasa hii ndio itakuwa inashughulika na mambo ya mpira. Kutakuwa na chombo cha bodi ya mambo ya wazee. Kama nilivyosema kuna mambo ya mila, desturi na tamaduni za klabu ya Simba. Wazee, watu ambao wamepita katika mambo ya uongozi zamani, Wana mchango mkubwa wa kuendelea kusaidia kuchangia katika klabu Simba. Hii itakuwa na bodi ya ushauri ya pili. Sasa kwa mwelekeo wetu wa baadaye, tulivyosema mambo ya kukuza uchumi wetu, kutakuwa na bodi ya ushauri ya mambo ya uchumi hiyo na biashara.
Na biashara.
Kwa hiyo haya mambo umezungumzia ya mambo ya jezi na nini, watakuwa na mchango wa ushauri, tufanye nini, tuendelee kitu gani, mambo ya sponsor yote yatakuwa anapita katika hizi bodi za ushauri.
Jezi.
Hizi ni bodi za ushauri, lakini kiuendeshaji klabu hii itakuwa na mwendeshaji mkuu ambaye tunamuita Chief Executive Officer, CEO, ambaye atakuwa chini yake kuna idara nne kuu ambazo tumezipendekeza kwa kuanzia. Hatutaki utawala ambao utakuwa mpana sana, utatuingizia gharama. Kwa kutakuwa na watendaji wakuu wanne chini ya huyu Chief Executive Officer mkuu.
Hao wanateuliwa nani sasa, kutokana na mwekezaji na wanachama au CEO na bodi?
Kumbuka kwamba nilisema ni vyombo viwili vinavyoungana chini ya Simba Sports Club Limited juu ya kwamba ni wawekezaji katika SPV yao, Special Purpose Vehicle, na sisi wanachama tuna Special Purpose Vehicle yetu. Kwa hiyo tuna ni representation tu. Ambaye anaendesha mpira au ile kampuni sasa itakuwa ni board. Alivyozungumzia chini ya mwenyekiti, utakuwa mwenyekiti,
Chini ya mwenyekiti.
Ambayo ya watu 7 kutoka kwa wanachama, 7 kutoka kwa wawekezaji na mwenyekiti wao.
wanachama na ndio. Hawa watakuwa na majukumu ya kuajiri hawa wafanyakazi.
Au wafanyakazi.
Hawa ni wafanyakazi wa tena wataalamu wa kisasa kabisa.
Oho.
Kama unasema changamoto moja hapo ilikuwa ni ukosefu wa wataalamu katika fani mbalimbali.
Kuna wataalamu. Yeah.
Kutakuwa na fani ya mpira, fani za biashara, fani za uendeshaji na fani zingine.
Kuna watu wanauliza bwana, huyu mwekezaji kwa hiyo akija thamani hii ya bilioni 40, kwa hiyo ile hela akiitoa kuwekeza katika Simba, wengi wanajua kununua Simba. Ile hela akiitoa kununua Simba, ile hela inaenda wapi? Hilo ndio swali hilo. Nafikiri mmekutana nalo kwa baadhi ya wanachama tu ambao mnakutana nao nje.
Yeah.
Na Patrick, hilo litaendelea kuwepo hilo swali. Ni kwa ufupi kwamba watu lazima waelewe kwamba mfumo huu tunaoingia sasa utatoa zile, kama nilivyosema mwanzoni, mali za klabu ya Simba sio wanachama tunatoa, ndio mchango wetu katika ile kampuni, na mwekezaji analeta mali.
Fedha.
Sasa ndani inakuwa ni fedha zinachanganywa, fedha na mali inakuwa ni kitu kimoja.
Kwa hiyo chakula na mboga.
Sasa chakula na mboga. Hizi fedha kwa mfano tumepata leo, tunaweza mwanzoni tumesema tuziweke katika akaunti ambayo ni ya Simba, ni wote wamiliki ni sisi, wala yeye hana tena umiliki wa kusema nitaweza kuzimove nikafanyaje.
Yeah.
Ile bodi itakuwa na maamuzi,
Yeah, kwa sababu si umenunua, ukishanunua ina maana unatoa hela unapata share, si ndio?
Share, yeah.
Kwa hiyo maana yake haziwezi kuwa za kwako tena.
haziwezi kuwa tena kwako.
Yale maamuzi yatakuwa ni maamuzi ya pamoja, yani ya upande wa wetu sisi wanachama na wale wawekezaji. Kwa zile fedha maamuzi yake yatakuwa yanaamuliwa sana bodi
Yeah. Okay.
ile ambayo imeundwa, ambayo ina watu 7 kutoka kwa wanachama, watu 7 kutoka kwa wawekezaji pamoja na mwenyekiti wao. Kwa wale ndio tunafanya maamuzi yote kuhusu nini cha kufanya kwenye fedha ambazo tunazo kwenye kampuni yetu.
Na wanasheria wanasemaje mchakato wa kisheria? Maana najua haya yote mwisho wa siku lazima yapitishwe na vifungu au vipengele kadhaa vya sheria hasa vinavyoendana na katiba ya nchi yetu, lakini pia mifumo ambayo ipo katika uendeshaji michezo. Tunaangalia mifumo mingine bado iko nyuma. Tunaangalia mifumo ambayo inasema kwamba michezo Tanzania ni ridhaa, sio professional. Bado haijabadilishwa hiyo. Sasa katika hii mifumo ambayo ndani ya sheria ya katika hii transformation hii nayo mmeiangalia vipi ili kuhakikisha kwamba huko mnapokwenda mbele hamkwami?
Kama nilivyosema mwanzoni, kamati hii ni pana zaidi. Yaani licha ya wataalamu tulionao mambo ya fedha na uchumi na kadhalika, kuna wataalamu wanasheria ambao wanafanyia kazi. Kama nilivyosema mwanzoni, tumetengeneza framework. Sasa hivi baada ya mkutano mkuu, wanachama wakisharidhia kwamba kamati ya utendaji sasa endeleeni na mfumo huo, kazi itafanyika. Na kuna maswali mengi kama unavyosema, na wanasheria wetu wanafanyia kazi. Kuna maoni mbalimbali na wameshatoa maoni kwamba mkienda sasa ni chombo gani nimetaja hapa, special purpose vehicle ya sisi wanachama iwe katika mfumo gani? Na kama ulivyosema kuna sheria taratibu za nchi. Kwa mfano mpira Tanzania huo kupitia TFF haitaitambua limited Simba Sports Club Limited, lakini mpira utakuwepo, Simba Sports Club itakuwepo katika mfumo huo huo. Kwa hiyo hilo lote tunafanyia kazi. Ndio maana nikasema kuna vyombo mbalimbali katika mfumo huo. Nitoe tu mfano klabu ya Uingereza Arsenal. Katika mfumo huo ina kampuni sio chini ya 7. Kampuni moja hapo ikiwa inaendesha tu uwanja wa Emirates.
Uwanja wa Emirates.
Kampuni nyingine inakusanya tu mapato ya Emirates pale mlangoni. Ile ni kampuni inajitegemea. Kuna kampuni inashughulika na mpira, na kuna kampuni inashughulika na assets, na kuna kampuni inashughulika na mambo ya overseas. Utaona kwamba ni mfumo ambao utawezekanika. Kwa hiyo wanasheria watu watafanyia kazi na wameshaanza kufanyia kazi katika framework, na katika hatua za mwisho watatengeneza hiyo mifumo katika kisheria zaidi. Tuweze kucomply sio pamoja tu TFF, mambo ya CAF na FIFA na pia na taratibu za nchi.
Na hata mfumo ambao tumeongelea kama nilivyokuwa nazungumzia hapa ni vyombo viwili vinakuja katika Simba Sports Club Limited. Hii yote katika sheria kwamba sisi tutakuwa ni private. Hatutaruhusu tu kwamba kila mtu tu aje.
Si private. Kila mmoja aje.
Yeah.
Ndio maana tukasema ni vyombo, sio watu wanaokuja. Sasa tukisha restrict wawili kama sheria inavyoturuhusu, nadhani section ya 27 ya sheria ya makampuni inaturuhusu kwamba ndani ya article zetu tutaweka ile kwamba taratibu zitakuwaje, namna ya kuuza zile hisa zetu, taratibu za umiliki, idadi na ambayo sheria inasema isizidi 50.
Sheria ya makampuni.
Sisi tunasema tutakuja wawili, wawekezaji SPV na sisi wanachama SPV.
Okay.
Kwa hiyo taratibu zote zinaandaliwa hizi na tunakwenda kwa taratibu za kisheria za nchi na taratibu za kimpira, either TFF, CAF pamoja na FIFA.
Okay. Kwenye malengo na mipango siku zote fikra huwa inakwenda katika maendeleo kama ambavyo nyinyi mnafikiria, lakini kuna mengi ambayo nataka tuongee sasa huko tunapoelekea kwenye maendeleo na pia ajenda kuu ambazo mtaenda nazo katika mikutano na wanachama.
No.
Najua kwamba itakuwa inafanana katika eneo, lakini pia jiografia nchi yetu inafanya maeneo mengine waweze kuelewa kwa sehemu nyingine. Lakini kabla hatujarejea kwa hiyo basi, ufahamu kwamba mada ya michezo ndani ya Morning Trumpet leo hii ni kuhusiana na mabadiliko na maendeleo ya klabu ya Simba, nikiwa na Mlamu Ng'ambi, katibu wa kamati hiyo, na Suleiman Omar Suleiman. Kwa sasa hivi tupate matangazo kidogo, baada ya muda tutarejea.
Mama, mama, naomba maziwa.
Mwanangu tena. Haya, kaa pale nikuletee.
Aya mama.
Maziwa ya Azam kwa lishe bora ya familia yako. Bidhaa mpya kutoka Azam Dairy Product Limited. Bidhaa mpya ya Whole Milk iliyochujwa kwa ustadi na mashine za kisasa ni rafiki kwa ukuaji mzuri wa mtoto wako, ujenzi wa mwili na kuimarisha ngozi yako. Low fat ni mazuri kwenye shinikizo la damu, sukari na uzito mkubwa. Maziwa ya Azam yanapatikana kwa wingi nchini kote katika viwango tofauti. Azam Milk imethibitishwa kwa viwango vya kimataifa na ni salama kwa afya yako.
Miaka 16 kwenye ligi, nimepitia mengi kwenye safari yangu ya soka. Changamoto, huzuni, furaha na mengine mengi. Kila siku naingia uwanjani kwa lengo moja, kushinda. Mafanikio ya jana, juzi na miaka iliyopita yananipa nguvu ya kutaka ushindi zaidi. Mazuri, mabaya, changamoto, kupanda na kushuka, makosa na mengine sahihi. Kuanguka hakuwezi nizuia nisinyanyuke. Siku zote mimi ni mshindi, nimerudi kushinda. Nilikuwepo, bado nipo na nitaendelea kuwepo. Hii ni ligi yetu, uzoefu ni ubora.
Kwema?
Kwema.
Kuna nini?
Chapati.
Ah, mimi nadhani kumefiwa. Chapati? Pikipini?
Be?
Ah, kama kawaida yetu. Pikipini?
Be?
Chapati ngumu kama ubao. Unga sio. Mbona ndio umejaza pale watu?
Yule uza vibwengo.
Hamna uchawi katika mapishi bwana. Hapa mapishi tu.
Karibuni.
Asante kaka, nipatie unga ngano chapa Azam.
Kwa kijana njoo upakie unga Azam hapa. Fanya haraka, fanya haraka. Mama vipi?
Nataka unga ndio chukua bibi aliondoka.
Ah, unga wa Azam.
Ndio.
Mwambie binti alete mandazi, huyu ataka mandazi hapa. Leo bwana ukifeli basi.
Moso za balama kibandazi una farini.
Toba.
Hivi sio toba, asema hivi. Unga huu uliotengeneza mandazi haya ni unga wa kampuni gani?
Chapa Azam.
Kwa afya bora ya familia yako, tumia ngano chapa Azam.
Morning Trumpet, mada ya michezo, na leo hii wekundu wa Msimbazi ambao wanasema wana test mitambo, wanaongelea kuhusiana na mabadiliko na maendeleo ndani ya klabu hiyo. Tukiwa nao hapa studio Mlamu Ng'ambi, katibu wa kamati hiyo, na Suleiman Omar Suleiman. Tumeongelea mengi kabla ya kwenda katika matangazo, lakini kuna masuala ambayo tulikuwa tumeyazungumzia kuhusiana taratibu, mila na desturi. Na nafahamu watu wengi watakuwa wanauliza kwamba taratibu, mila na desturi ya vilabu hivi vikubwa katika mwambao huu wa Pwani, kwamba kuna mambo kidogo yale ya kupuliza, kuweka, kufanya nini, waganga kufanya matambiko au wazee kufanya matambiko. Sasa na wale nao watawekwa wapi wale wazee ambao wanafanya matambiko kwa ajili ya kukuza mila na desturi ya klabu?
Na ndio maana Suleiman amezungumza kwamba zile mila na desturi za klabu ya Simba Sports Club zitaendelea kulindwa, na ndio maana tunakuwa tuna bodi ya ushauri ambao tutakuwa na wale wazee wetu ambao wamekuwa na klabu yetu katika kushauri kwenye kuishauri bodi yetu ambayo itakuwa inaendesha Simba Sports Club Limited. Kwa hiyo hayo yote yatazingatiwa na yatachukuliwa na kuendelea nayo kama ilivyokuwa katika miaka yote.
Ajenda kuu za kikao leo ni nini? Hasa kwa wale wanachama ambao wako nyumbani wanajiandaa kuja kwenye kikao saa 8:30. Ajenda ambazo mtazipeleka ni nini?
Kamati ya elimu ya semina hii ina ajenda yake na taratibu za kuelimisha, ambayo kwanza wana wajumbe wa kamati wanakuwepo pale, wataalamu wetu sheria wanaelekeza yale mabadiliko ya kisheria. Kuna wengine bado hayajawakaa, hasa kifungu chetu cha katiba namba 49 kwamba sasa kinaturuhusu kufanya nini na tupo wapi. Kwa yale yanafafanuliwa zaidi kisheria, sababu wataalamu wa sheria wanakuwepo. Alafu pili, tuna uwasilishaji wa huu mfumo kwa njia ya kuwafundisha wanachama wetu kwa kina zaidi kuliko haya ambayo tunaongea hapa. Na pia baada ya kufundisha yale na kutoa mifano mbalimbali ambayo muda unakuwa hauturuhusu kama hapa kuitoa baadhi ya mifano. Sasa wanapata nafasi ya kuuliza na kutoa maoni yao. Baada ya hapo tunayachukua yale maoni na tunayaratibu, ambapo inakwenda mbele kuingia kwenye mfumo sasa, yale ambayo yanapendekezwa kupeleka kwenye kamati ya utendaji na pia kuingia katika uandishi wa hiyo mifumo sasa. Kwa hiyo tunaratibu pia na mambo mbalimbali ya klabu kama unajua
Kwa hiyo hii itaenda katika maeneo yote haya ambayo mnazunguka kwa mfumo huo huo.
Ni mfumo ni huo huo toka tulianza nao mwanzo ambao tunaendelea nao, tumefanya Kigamboni, leo tunaendelea na mfumo huo huo.
Mfumo ni mmoja.
Mfumo huo utatumia Zanzibar, Tanga na Morogoro.
Na ni changamoto gani ambazo katika mkutano wa kwanza mmeziona na mnahisi kwamba mtakuwa mnakutana nazo hasa katika uelimishaji huu? Suleiman.
Changamoto kubwa ilikuwa ni wanachama walitaka kujua wao watakuwa sehemu gani katika huu mfumo. Hiyo ndio kwa changamoto kubwa, na hata ambao walikuwa wanapinga wengi walikuwa hawajui kwamba wao wanakuwa ni katika eneo gani. Na ndio maana kumekuwa na maneno mengi yanazungumza kwamba klabu yetu inauzwa, lakini sasa hivi wengi wameshaelewa kwamba hapa hatuzungumzii swala la kuuzwa kwa klabu, tunazungumzia swala la kuita wawekezaji katika klabu yetu ili tuweze kupata resources za kutosha ili sasa tuweze kutimiza yale majukumu yetu ya kama klabu katika maendeleo. Kwa mfano leo juzi wakati tulikuwa mkutano mkuu Dodoma, waziri alisema kabisa kwamba viongozi wa TFF wanatakiwa wasimamie full ile club licensing.
Yeah.
Sasa ukisoma ile club licensing vile vipengele ni maana vinahitaji resource ya kutosha ili kuweza kuvitimiza. Moja wapo uwe na uwanja wa mazoezi, uwe na watendaji wenye qualification, uwe na program za vijana, timu tatu, umeelewa, na program zake, uwe na makocha katika zile timu. Ni vitu vingi ambavyo vinazungumzwa, na security officer, mambo mengi yanazungumzwa pale ndani. Kwa hiyo maanake ukiwa na resource ya kutosha unaweza kutimiza yale ambayo yanapaswa kufuatwa. Na ukizingatia Simba sasa hivi inacheza mashindano ya kimataifa na watu wa CAF watakuja obviously kuja kuangalia kama mna meet zile requirements za club licensing ili muweze kupewa leseni ya kucheza mashindano hayo.
Zile requirement.
Sasa ni vitu ambavyo kwa kufanya haya itatusaidia sisi kuweza kutimiza yale mahitaji ambayo yanatakiwa katika uendeshaji wa club, especially club licensing.
Okay.
Yeah.
Huko nyuma mlikuwa na vitu vingi sana na mmezungumzia taratibu na mila za timu, na ndio maana pale tunaona baada ya kuona Simba FC ni Simba SC Sports Club, lakini kilicho sasa hivi ni mpira wa miguu peke yake.
Ndio.
Mmekaa wataalamu, Kuna michezo ambayo itarudi, maana tumeona wakina watu kama kina Rashidi Matumla walitokea hapo na sifa kubwa katika ngumi wakaileta katika nchi hii. Sasa mfumo huo au sisi watu wa mpira wa kikapu tunaweza tukawa tuna Simba kama walivyo National Ahly. Tumesema tuliangalia National Ahly, tumeangalia TP Mazembe ambao wote hao ni sports club na kuna multi sports ndani ya club hiyo.
Na Patrick, kama utakumbuka usemi wangu wa kwanza, nimesema kwamba dira na dhamira ya klabu ya Simba zitaendelea kuishi, kwamba zipo na hatuoni kwamba zitabadilika kutokana na huu mchakato wa kubadilisha mfumo wa kiutendaji na umiliki labda. Dira ya Simba inazungumzia michezo, neno michezo, wala haizungumzii mchezo mmoja. Hayo ya kwenda mpaka tukajibana kwenye mpira wa miguu tu yametokana na ukwasi ambayo utakuta ndio changamoto kubwa, mambo mengi yakavurugika, kwamba mapato yamekuwa ni madogo kwa huu mpira wa mguu kuliko gharama za uendeshaji. Na kwa miaka minne mitano ya nyuma, ukiangalia hata mahesabu ya klabu ya Simba, mapato ni madogo, gharama ni kubwa, inamaanisha tunazalisha madeni na malimbikizo ya kushindwa kulipa. Kama alivyosema ndugu yangu Mlamu, tunazungumzia club licensing za CAF ambazo zimetoka FIFA mwaka 2008, 2012, CAF wakazipitisha, wamezishusha chini kwenye TFF. Tanzania ukiikagua sasa hivi timu labda ni moja tu ambayo itaqualify. Na sasa ameacha labda article 12 ya sheria za club licensing namba 12. Yenyewe inazungumzia uwezo wa kifedha, Financial resources pale.
Kifedha.
Uwezo uwepo.
Yaani kimsingi ukiangalia klabu zote Tanzania ziko bankrupt.
Madeni ni mengi.
Ni madeni mengi, yani ukiangalia mapato kulingana na matumizi, tunatumia zaidi kuliko mapato.
Mengi kuliko mali ulizonazo.
Ingekuwa Europe maana yake ni kwamba tusingeruhusiwa kucheza ligi. Unajua Europe wanafuatilia ile inaitwa financial fair play kwamba mapato yako lazima yatokane na uendeshaji wako wa mpira, yani fedha zitoke ndani ya mpira. Sasa ukija kuangalia Tanzania ni almost club zote zinaonekana zinaendeshwa katika deficit.